Mambo mengi ikiwemo uendeshaji mbaya wa matumizi na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wetu. Na tunafahamu wote lengo kubwa la chama cha walimu ni kufanya utetezi. Lakini ziko taarifa nyingi za viongozi wetu kutowatetea walimu na badala yake kuwashinikiza ama kuwapelekea katika kukosa haki, naweza nikasema hivyo. Na wakati mwingine viongozi wetu kushirikiana na vyombo vingine katika kumkandamiza mwalimu na sio kumtetea. Kwa hiyo tumefika hapa kushinikiza ili tuweze kupata majibu ya mambo mbalimbali katika wilaya yetu kwa lengo tu la kufanya chama chetu kiweze kuwa hai, lakini pia tuweze kuendelea katika malengo yake ya kumtetea mwalimu na sio kumkandamiza.
Imefungwa ofisi sasa, kama tulivyoona kwa katibu alifungwa ofisi kupeleka kule kwa katibu wa mkoa kwa ajili ya utaratibu mwingine. Labda nini ambacho kitafuata sasa baada ya hapo ofisi kufungwa?
Tunamshukuru Mungu na tunamshukuru katibu ametii, amekubali ombi letu kama walimu na viongozi wetu wawakilishi wa wilaya Nyamagana, ametii. Na baada ya kuwa amefunga ofisi, amekabidhi funguo hizo kwa katibu wa chama cha walimu mkoa wa Mwanza kwa maelekezo, na katibu ametoa maelekezo kwamba atatoa matamko ili mkutano mkuu tunaouomba uweze kufanyika. Na sasa mamlaka yote ya kuita mkutano mkuu uko chini ya katibu wa mkoa, naye tunamtegemea, tunaamini mkutano mkuu utafanyika muda sio mrefu kwa ajili ya kupata majibu ya sintofahamu nyingi katika wilaya yetu.
Danadana hizi ambazo mnaomba nyie mkutano mkuu, nadhani zimedumu kwa muda gani, na kwa utaratibu wa katiba yenu ilikuwa inatakiwa kila baada ya muda gani mkutano unaitishwa?
Kimsingi mkutano mkuu unaitwa kila baada ya miaka 2.5, kwa maana tuna kipindi cha miaka 5. Lakini upo mkutano wa dharura ambapo kwa mujibu wa katiba yetu mkutano wa dharura unaweza ukaitishwa wakati wowote endapo tu wawakilishi wataona ipo haja ya kufanya hivyo, na kwa mujibu wa kanuni zetu wanapaswa kujiorodhesha. Wawakilishi walifanya hivyo wakajiorodhesha na wakafika zaidi ya nusu ya wajumbe wa mkutano mkuu, na hivyo basi kukidhi takwa la kisheria la kuomba mkutano mkuu. Mwezi jana tarehe 17 tuliwasilisha fomu hizo katika ofisi ya katibu wa mkoa tukiwa tumekidhi vigezo, wawakilishi wakiwa wamekidhi vigezo vya kuomba mkutano mkuu, lakini zimekuwepo na danadana takriban miezi 2, na sasa sio mkutano wa dharura, na ndiyo maana tunaendelea kushinikiza ili takwa la kisheria la mkutano wa dharura liweze kupatiwa majibu na mkutano uweze kufanyika. Kwa hiyo tumeungana walimu na wawakilishi kwa ajili ya kushinikiza mkutano mkuu ufanyike.